Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kumbuka kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe, mafundisho yote ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Na siku ya leo ninaomba Roho Mtakatifu akakufundishe, Roho Mtakatifu akawe mwalimu wako, akaachilie mafunuo kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba maadui hawatafurahi juu yako. Maadui hawatafurahi juu yako. Maadui hawatafurahi juu yako. Tunaposoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anasema kwamba itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yote nikuagizio leo, ndipo Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Kwa wana wa Israeli walikuwa wanapewa maelekezo kwamba watakapoisikia sauti ya Mungu kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yote ambayo alikuwa anawaamuru wayafanye, Mungu atawatukuza juu ya mataifa yote, juu ya mataifa yote. Na Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba kule wanakokwenda watakutana na maadui, watakutana na maadui, watakutana na Waamori, watakutana na Wahivi, watakutana na watu maadui wa aina mbalimbali, watu ambao watakuwa na wazuia wasifike kule ambako Mungu amekusudia kufika. Na hata katika dunia hii tunayoishi, hata sasa dunia hii tunayoishi, wapo maadui wengi. Lakini Mungu anachotaka ili maadui wetu wasiweze kufanikiwa kwenye mipango yao, ili maadui zetu wasiweze kufanikiwa kwenye maazimio yao, anachotaka tuisikie sauti yake kwa bidii, tutunze na kuyafanya maagizo yote anayotupa, maagizo yote anayotupa. Tunaposoma kwenye Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati 28:7, Kumbukumbu ya Torati 28:7, Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba BWANA atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Atawafanya kupigwa mbele yako, atawafanya kupigwa mbele yako, atawafanya kupigwa mbele yako. Wakati gani? Wakati wewe Wayahudi watakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wao kwa bidii na kufanya yale maagizo ambayo Mungu anayafanya. Na hata sasa Mungu anachotutaka tuisikie sauti yake kwa bidii, tufanye maagizo ambayo anatupa, na ndipo ambapo wale watakaoinuka kinyume na sisi hawatafurahi juu yetu katika jina la Yesu. Kumbuka tunajifunza kwamba maadui hawatafurahi juu yako, maadui hawatafurahi juu yako wewe. Wewe unachotakiwa ni kusimama na Mungu kikamilifu. Wewe unachotakiwa ni kuwa mtendaji wa neno. Wewe unachotakiwa ni kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ambaye anakuagiza, na ndipo ambapo maadui wa mipango ya maadui juu yako haitafanikiwa. Kila watakachokipanga juu yako hakitafanikiwa katika jina la Yesu, hakitafanikiwa katika jina la Yesu. Kwenye Isaya 41:11 anasema, tazama wote waliona hasira juu yako watafadhaika na watataarika na kufadhaika. Watu washindanao nao hawatakuwa kitu na kuangamia, hawatakuwa kitu na kuangamia. Mungu wetu ni mtetezi wetu. Mungu wetu ni mtetezi wetu. Mungu wetu ni mtetezi wetu. Alimwambia Musa, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Tunachohitaji ni kusimama na Mungu kikamilifu. Alafu Mungu atasimama, atatutetea. Mungu atapigana na wale wanaokusudia mabaya juu yetu. Mungu atapigana na wale wanaokusudia uharibifu juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu Mungu wetu anatupenda. Huyu Mungu wetu anatujali. Anachotaka tutunze na kuyafanya maagizo yake, na ndivyo ambavyo atawafanya maadui watakaotutokea, watakao kuinuka juu yetu kupigwa mbele yetu. Mungu hayuko tayari kuona kwamba jina lake linatukana. Mungu hayuko tayari kuona kwamba jina lake litatukana. Hayuko tayari. Zaburi 25 mstari wa 2 anasema, Daudi anakuwa anasema, E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Nami ninakutangazia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ya kwamba maadui zako hawatafurahi kwa kukushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu pia linaendelea kusema kwamba watakao kuchimbia shimo watatumbukia wenyewe, watakao kutegea mitego watanaswa wenyewe. Nami ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ya kwamba wote watakao kuchimbia shimo watatumbukia wenyewe katika jina la Yesu. Watakao kutegea mitego watanaswa wenyewe katika jina la Yesu. Watakao kunenea mabaya, hayo mabaya yatawapata wenyewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa Daudi anasema kwenye Zaburi 25:2 kwamba nimekutumaini wewe. Tumaini letu lazima tuliweke kwa Mungu. Anasema nimekutumaini wewe nisiaibike. Hautaaibika katika jina la Yesu. Nasema kwamba hautaaibika katika jina la Yesu. Bwana atawafanya maadui watakaoinuka juu yako kupigwa mbele yako katika jina la Yesu. Watakujia kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anasema ee Mungu, nimekutumaini wewe nisiaibike. Mtumaini Mungu, hautaaibika katika jina la Yesu. Mtumaini Mungu, maadui hawatafurahi kwa kukushinda katika jina la Yesu. Anasema nimekutumaini wewe nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Maadui zako hawatafurahi kwa kukushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu Mungu anatupenda. Huyu Mungu ni baba yetu. Hayuko tayari kuona kwamba maadui wanafurahi juu yako. Hayuko tayari kuona kwamba maadui wanafurahi kwa kukushinda. Nami ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ya kwamba maadui hawatafurahi kwa kukushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mipango yao juu ya maisha yako haitafanikiwa katika jina la Yesu. Maazimio yao juu ya maisha yako hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye Isaya inasema kwamba, kwenye Isaya 54 inasema kwamba yamkini watakusanyana. Yamkini watakusanyana, lakini sio kwa shauri langu. Wote watakaokusanyana wataanguka kwa ajili yako. Nami ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wote watakaokusanyana na kupanga mabaya juu yako, wote mipango yao haitafanikiwa, wote wataanguka kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ni mtetezi wako. Mungu ni tumaini letu. Mwangalie Yesu. Jiconnect na Yesu. Alafu maadui hawatafurahi juu yako. Na kurudia tena, maadui hawatafurahi juu yako. Narudia tena, maadui hawatafurahi juu yako. Watapanga mipango yao mibaya juu ya maisha yako. Hiyo mipango yao haitafanikiwa katika jina la Yesu. Nasema hiyo mipango yao haitafanikiwa katika jina la Yesu. Nimekutumaini wewe. Daudi akasema nimekutumaini wewe nisiaibike. Nami nakutangazia hautaaibika kwa jina la Yesu. Mtumaini Mungu. Mwangalie Yesu. Jicho lako lisiondoke kwa Yesu. Tumaini lako lisiondoke kwa Yesu. Maadui zako hawatafurahi kwa kushinda. Wewe unachotakiwa ni kumsikia Bwana. Wewe unachotakiwa ni kujiconnect na Mungu aliye hai. Paulo akasema kwenye Warumi 8:31, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyopo juu yetu? Nami ninakutangazia kwamba Mungu yuko upande wetu, yuko upande wako, na hakuna kitu chochote kile kilichopo juu yako. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda, maana Mungu yuko pamoja na wewe kama shujaa mwenye kutisha. Atakutetea, atapigana na wanaotaka kupigana na wewe. Mipango yao haitafanikiwa, mikakati yao dhidi yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maadui hawatafurahi juu yako, hawatafurahi juu yako, hawatafurahi juu yako. Haijalishi wanakuchukia kiasi gani, haijalishi wanakunenea mabaya kiasi gani. Unachotakiwa kujua wewe ni kujiunganisha na Mungu kwelikweli, wewe ni kusimama na Mungu kwelikweli, wewe ni kumwangalia Yesu, mwanzilishi na mwenye kutimiza imani yetu, ni kumwangalia yeye. Hautaaibika kwa jina la Yesu. Nasema kwamba hautaaibika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtetezi wako yupo hai. Ayubu akasema, ninachojua kwamba mtetezi wangu yupo hai na hatimaye atasimama, atasimama juu ya nchi. Nami ninakutangazia kwamba mtetezi wako yupo hai, mtetezi wako yupo hai na hatimaye atasimama akutetee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maadui hawatafurahi juu yako. Maadui hawatafurahi kwa kukushinda. Maadui hawatafurahi kwa kukushinda.
Simama sawasawa na Mungu, utauona wokovu wa Bwana. Simama vizuri na Mungu, utamwona Mungu akitenda mambo makubwa kwenye maisha yako, kama ambavyo Paulo alivyosema, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyopo juu yetu? Mungu yuko upande wako, hakuna chochote kilichopo juu yako. Maadui hawatafurahi juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mithali 26, Mithali 26:27 anasema, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abiringishaye jiwe litamrudia mwenyewe. Nami ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, atakaye kuchimbia shimo atatumbukia mwenyewe katika jina la Yesu, na atakaye kubiringishia jiwe, hilo jiwe litamrudia mwenyewe katika jina la Yesu. Atakaye kunenea mabaya, hayo mabaya yatampata mwenyewe katika jina la Yesu. Maadui hawatafurahi juu yako. Nasema maadui hawatafurahi juu yako. Mtetezi wako yupo hai. Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Wote walioona hasira juu yako, wote walioona hasira juu yako, wote watataharika, wote watafadhaika. Washindanao na wewe watakuwa si kitu na kuangamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeremia, Mungu akamwambia Yeremia, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Nami ninakutangazia kwa jina la Yesu, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Hawatakushinda. Huyu Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu anatupenda. Huyu Mungu anatujali. Mungu ni baba yetu na sisi ni watoto wake hasa. Hata kuacha uaibike kwa jina la Yesu. Nasema hata kuacha uaibike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maadui hawatafurahi kwa kushinda. Maadui hawatafurahi juu yako. Hawatafurahi juu yako. Hawatafurahi juu yako. Hawatafurahi juu yako. Mungu atakutetea. Mungu atakupigania. Atateta na wanaoteta na wewe. Atapigana na wanaopigana na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtumaini Bwana. Mwangalie Yesu. Mwangalie Mungu aliye hai. Yeye ni mtetezi wako. Yeye ni mtetezi wako. Yeye ni mtetezi wako. Hakuna atakayeshindana na wewe akafanikiwa endapo hutaondoa tumaini lako kwa Mungu aliye hai. Mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu. Kama Daudi alivyosema kwenye Zaburi 25:2 kwamba Mungu, nimekutumaini wewe nisiaibike. Hautaaibika kwa jina la Yesu. Mtumaini Mungu, hautaaibika kwa jina la Yesu. Nasema mtumaini Mungu, hautaaibika kwa jina la Yesu. Na maadui zako hawatafurahi kwa kukushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu hatakuacha uaibike. Mungu hataacha maadui zako wafurahi juu yako. Hataacha maadui zako wafurahi juu yako. Atasimama kwa kutetea. Atasimama kwa kutetea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote. Mtetezi wako yupo hai. Maadui hawatafurahi juu yako. Maadui hawatafurahi kwa kushinda. Mungu hataacha uaibike. Mipango ya maadui dhidi yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Mipango ya maadui dhidi yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, nasema kwamba maadui hawatafurahi juu yako. Unachotakiwa ni kumwangalia Mungu. Unachotakiwa usiondoe tumaini lako kwa Mungu. Usiondoe tumaini lako kwa Mungu. Hautaibika kwa jina la Yesu. Mwangalie Yesu. Mungu ni mtetezi wako. Mungu yuko upande wako. Hakuna kitu chochote kilichopo juu yako. Hakuna kitu chochote kilichopo juu yako. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu juu yako utauhukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ng'ang'ana na Yesu, simama na Yesu, sikiliza maagizo ya Mungu na kuyatenda. Utamwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Hataacha maadui wafurahi juu yako. Hataacha maadui wafurahi kwa kushinda. Watakao kuchimbia mashimo watatumbukia wenyewe. Watakao kubiringishia jiwe, hilo jiwe litawarudia wenyewe. Mungu yuko upande wako kama shujaa mwenye kutisha. Hautaaibika kwa jina la Yesu. Maadui zako hawatafurahi juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, Basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, usisahau kushare, usisahau kuwashirikisha watu wengine, watumie marafiki zako, watumie marafiki zako. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, jina lenye uweza.